Kimetokea?
Huyu kaka ndani ya mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea bila kutumia ile gongo.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi kaka anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Kaka huyu kwa miezi 8 alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi ameweza kutembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miezi 7 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miezi 7.
Ndio mtume, sasa hivi baada ya maombi anasema hasikii maumivu na anatembea.
anza kutembea sasa. Hasikii tena maumivu.
Hasikii tena.
Katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba huyu ndani ya miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila hilo gongo aloshikilia mtume.
Nini kimetendeka sasa?
Mara baada ya maombi sasa hivi anaweza kutembea bila gongo.
Njoo, njoo, njoo. Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada alikuwa na uvimbe kwenye kizazi kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4.
Na leo amekuja nao, lakini sasa hivi mara tu baada ya maombi anaminya, anasema ule uvimbe haupo kabisa.
Tafuta uvimbe dada.
Haupo.
Umeenda wapi?
Sijui, Yesu ameuchukua.
Yesu ameuchukua.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Aha.
Lakini baada ya maombi mama amechukua hatua.
Mama tembea, njoo. Chukua hatua tu ya ushindi, njoo. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miezi 6 alikuwa haoni siku zake mtume.
Miezi 6.
Miezi 6 mtume. Baada ya maombi ameenda kucheki kule chooni, siku zimeanza kutoka.
Umeangalia kule chooni?
Ndio.
Zimeanza.
Ndio.
Wameshakupa vitu vya kujistiri.
Ndio.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Mtume, binti hapa alikuwa anatembea na gongo kwa miaka 5.
Aha.
Lakini baada ya maombi sasa hivi anachukua hatua.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa binti.
Apostle, kaka huyu anatokea Lindi.
Nini imetokea?
Alikuwa kwa miaka 3 anatumia magongo mawili, alikuwa hawezi kutembea kabisa mtume.
Kabisa kabisa.
Kabisa mtume.
Aha.
Mara baada ya maombi sasa hivi ameanza kuchukua hatua.
Ameanza kuchukua hatua.
Ndio mtume.
Chukua hatua.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa muda wa miezi 9 alikuwa na uvimbe shingoni.
Ndio.
Na pamevimba kabisa mtume, panabonyea.
Aha.
Anasema kwa muda wa miezi 9 alikuwa hawezi kujumbisha shingo lake.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi mama shingo anazungusha vizuri.
Zungusha mama. Fanya, fanya, fanya. Pigia Yesu makofi, amemponya. Njoo.
Apostle, miujiza double double hapa.
Nini imetokea double double?
Hawa wametoka Shinyanga na wote wawili walikuwa hawaoni wala hawasikii. Huyu hapa kwa miezi 4 na huyu hapa kwa miaka 2.
Hawaoni wala hawasikii.
Ndio, walikuwa vipofu na walikuwa wanaongozwa na hawa hapa.
Wako hapa walikuwa wanaongoza.
Hawa hapa.
Njoo.
Na wanasema baada tu ya maombi sasa hivi wote wanatembea bila hata kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi, njooni. Tembea, tembea. Naomba mlio waleta mje. Walikuwa hawaoni na walikuwa hawasikii.
Te vipofu Ndio mtume.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa leo ameletwa akiwa amebebwa na watoto wake.
Ndio.
Wametokea Chunya.
Mmetoka Chunya.
Ndio.
Mlimbeba.
Ndio.
Nini kimetokea?
Kilichotokea mtume, baada ya maombi mama ametembea peke yake.
Amesimama ameanza kutembea.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo na mama yenu hapa. Wako hapa walikuwa vipofu. Nani alikuja nao? Washike ulivyokuwa unawashika. Ulikuwa unamshika yupi?
Huyu hapa na huyu hapa.
Wote wawili.
Ni huyu hapa anashika mkono na huyu hapa anamshika huyu.
Mshikeni mlivyokuwa mnashika mlivyokuja. Walikuwa wanatembea hivyo? Walikuwa hawaoni kabisa.
Hawaoni kabisa.
Na walikuwa hasikii
kabisa.
Sasa hivi ukiongea naye?
Huyu nikiongea naye anaongea.
Mwambie ongea naye huyu.
Ongea.
Unaongea?
Mimi na kuongea naongea ila
Umesikiaje kwamba tunasema ongea?
Anasikia.
Saizi anasikia.
Ila sema tu akili yake sio nzuri.
Amen. Akili yake nayo iliruka. Sasa leo amepona ndio maana anajibu sasa.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Mama, mnasema mlikuwa mnawashikilia.
Ndio.
Wakati mnakuja leo, mmetokea wapi?
Hao wametoka Shinyanga.
Wewe ndio umewaleta?
Mimi niko hapa da.
Nyie mmetoka Shinyanga nao. Huyu ni nani yako?
Mtoto wangu huyu.
Na huyu?
Mtoto wangu.
Wote watoto wako?
Yaani huyu baba ni mtoto wake huyo.
Wewe huyu ni babako.
Ndio babangu mzazi.
Ulikuwa unamuongoza haoni?
Ndio.
Na huyo wewe ni mtoto wako. Na alikuwa haoni?
Ni mtoto wa shemeji.
Alikuwa haoni na?
Alikuwa haoni kabisa. Na kusikia alikuwa hasikii kabisa.
Ulikuwa huoni na usikii?
Ndio.
Sasa hivi Haya.
nasikia.
Sema baba.
Baba.
Mama.
Mama.
Shangazi.
Shangazi.
Mjomba.
Mjomba.
Pigia Yesu makofi mazuri.